Kukabili tohara ya mtoto wa kike inayosalia kuendelezwa kimya kimya licha ya kupigwa marufuku na serikali. Wadau hao wanawashirikisha wazee na warani katika vikao vya usiku ili kutoa mafunzo ya madhara ya ukeketaji. Mwanahabari wetu Bonface Barasa alikuwepo katika vikao hivyo vya usiku na hii hapa taarifa yake.
Ni makumi ya wazee na warani wamekongamana katika kijiji cha Tepes Opiroi, Samburu Magharibi kufuatilia kwa karibu kikao cha mafunzo ya madhara ya tohara ya mtoto wa kike. Mafunzo hayo yanaendeshwa kupitia projekta iliyotundikwa ukutani, wakionyeshwa video zinazoashiria madhara yanayotokana na ukeketaji.
FGM ni mbaya juu tumeona video kadhaa sasa, kuna magonjwa mbaya mbaya. Sasa ile kile mimi nasema, tukirudi huko kwa Manyara, tunaambia watu, tunawajulisha watu wa kwamba FGM ni mbaya na saleta madhara kama kifo. Sasa tumekataa FGM kama vijana wa hapa.
Vile nimeona nimeshangaa sasa. Sijawahi kuona hiyo kitu tangu nizaliwe. Yaani hiyo ndio nakwambia mimi hasa nimesusuka sasa. Sijui hata kama nakula chakula leo.
Warani walioshiriki kikao hicho wameapa kuendeleza kampeni ya kusitisha kadhia hiyo, wakilenga kubatilisha misimamo yao hasi ya kutowaoa wasichana ambao hawajakeketwa.
Wazee hawezi oa msichana kama hajatahiri, hata pia sisi kuwa mrani, kifika wakati unaoa hujawahi, huwezi kubali kuoa msichana ya hajatahiri, lakini vile tumeona vile hizo vitu imekuwa, tumeona kuwa very bad, tumeona hizo vitu tunaweza kubali hiyo maneno ya kuoa msichana hajatahiri.
Kwa mila yetu sasa, Murani huwezi oa mwanamke ambaye hajakeketwa, unaona? Sasa na tunaona vile sasa wanawake vile wao wamekeketwa ni wengi wanapitia mashida, naona kama vile kuzaa ni ngumu, naona kama kubleed, tumeona hizo vitu yote. Sasa sisi vile kama Warani tunaweza kubali ya kwamba tunaweza oa wanawake ambao hawajakeketwa.
Lakini ni kwa nini kuwashirikisha wazee na warani katika vikao hivi vya usiku?
We need to have a discussion at night because during the night time they have less work to do and also they are attentive in terms of understanding our discussion on female genital mutilation.
Kung'ang'ana mpaka akuja aishe tu, zitakuja kuisha tu. Hata kama mtu anasema nini, lazima akuja aishi. Usukume watu polepole. Hiyo ndio mzuri.
Takwimu zinaashiria kuwa zaidi ya asilimia 50 ya wakazi wa kaunti ya Samburu wanaendeleza mila hiyo potovu iliyopitwa na wakati licha ya kupigwa marufuku nchini. Ni vikao vya majira ya usiku vinavyozidisha mashiko jitihada za kukabili ongezeko la tohara ya mtoto wa kike katika jamii ya wafugaji wa Samburu. Ila swala ibuka ni je, vikao hivi vitazaa matunda? Bonface Barasa, Runinga ya Citizen, eneo la Tepes, Samburu Magharibi.